Heshima. Heshima.
Langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima.
Toka Kenya mamlaka East Zuni wana spidi 120 kwenye kona.
Planet Bongo, heshima ya Bongo Fleva, ya Bongo Fleva.
Blazing it up. This is DJ Summer TZ.
Planet Bongo, EastAfricaRadio.
Z to the B, mwana dada gaidi, sitaki ushahidi, nini cha zaidi? Mimi ni danger, usincheze nitakuchinja, nawakilisha maskani, bongo ndio kiwanja, unataka kuleta zako zipi? Mchimba chumvi, utakoma na mie mpaka upate mvi. Niko gado, tena bado, wengi wamekuja lakini wako GA to the DO. Come on, domo kacha idaba, makelele mtindo moja, mtoto mnyamazi, usiniletee pozi, mambo huyawezi, kama pikipiki basi we batavuzi, kama msichana we kiluzi, wezi kucheza nanga hizi kubwa zima kiko jozi, ukiulizwa tio nilipitiwa na Jones. Kumbuka kwenye mind bars kako punguzia mashoes, na kuja live kwako sasa, hili ni full dose. Mi njonya kanga tayari kukupa koza, bado mpaka mto we machozi.
Planet Bongo.
KB sasa yupo gado. Gado. Mashahidi yamejaa kisado. Sado. KB sasa yupo gado. Gado. Yote 19 mambo bado. Bado. KB sasa yupo gado. Gado. Mashahidi yamejaa kisado. Sado. KB sasa yupo gado. Gado.
John to party, tujivinjari, mambo shwari. Sex in the morning. John to party, tujivinjari, mambo shwari.
DJ Summer TZ.
Yeah. L, L, yeah.
Planet Bongo.
Ninapokisa kama kipaza kwa hii sauti ala zinaleta mgongano. Ninapotimba majita wangu msisitizo nipe tano. Nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe. Nipe tano nami nikurushe mpaka kuchwe.
Blazing it up. This is DJ Summer TZ.
Spinning on the ones and twos. It's your boy, DJ Summer TZ.
Planet Bongo, EastAfricaRadio.
Wewe ndiwe asali wangu wa moyo, waziki na faraja mpenzi kaza roho, ingawa yatasemwa mengi midomoni mwao, usiwajali hao. Wewe ndiwe asali wangu wa moyo, waziki na faraja mpenzi kaza roho, ingawa yatasemwa mengi midomoni mwao.
Nilimwona kwa mara moja tu, tatu, akadai anatoka kule tu, huyu bonge la du.
DJ Summer TZ.
Natamani kuona au huenda nkapona. Natamani, natamani, ananichanganya sasa na kunitesa sana. Natamani, natamani we nawe. Ninatamani nimwone kwa mara nyingine tena. Ninatamani nimwone kwa mara nyingine tena. Ninatamani nimwone kwa mara nyingine tena.
Misosi nitoke vipi na pancha pini ya ndani sitaki ulimbuke na taku za dukani. Hawa ni baadhi waliopanda chati nchini na huu ni upe wangu tu nitoke namna gani? Nasema upe wangu toke namna gani? Enzi zile Niga J alikuja na chemsha bongo, cheo kapanda Profesa J na Meki Bingo. Misosi nitoke vipi sasa unitoke na dongo? Afande mkuki moyoni Morogoro umemwingia na Waswahili matora marehemu wanamlilia. Guest toka Kenya hivi ni wasanii labda dhana amekuja si kwa sana bali utalii.
Wana misosi sana imba. Toke vipi? Siku nyingi najiuliza. Toke vipi? Ndani ya rap game. Toke vipi? Mpate kunielewa. Wana misosi sana imba. Toke vipi? Siku nyingi najiuliza. Toke vipi? Ndani ya rap game. Toke vipi? Mpate kunielewa.
Lako banaba. Here again, here again. Here again, here again, here again, game lako banaba. Kitu kidogo tu, kitu kidogo tu.
Zari.
Kitu kidogo tu, kitu kidogo tu.
Zai.
Kwanza maumivu kumivu kamilifu.
Milifu.
Kwa kumchemchem tu maarufu.
Bana, unajua uandishi wa Nature kweli ni katuni, yani anaweza kazungumzia maharage, pilau, lakini ukashangaa vimekuwa na mantiki sana ndani ya maeneo yake.
Amini mwanangu. Kurukubuti ndani ngumu kama nyundo.
Ni kazini. Kuna vitu fulani Nature huwa anaviweka kwenye mziki wake vimekaa kimbagala kitemeke temeke sana.
Ila unacheka at the end of the day.
At the end of the day una enjoy. Na mimi naamini, mimi ninavyoamini, Juma Nature ndiyo msanii pendwa Tanzania. Mimi lakini mimi binafsi kama JR.
Sahihi.
Yaani ndo msanii ambaye wa hatari sana.
Huyu alikuwa na ufuasi wa hatari. Tena unajua hii ukisema Juma Nature msanii pendwa kwa sasa inaweza kuchukuliwa kama wanaheshimu alichofanya na vitu kama hivyo. Lakini ule wakati wa Nature.
Yeah.
Si unanielewa vizuri?
Kwa noma sana.
Yani ilikuwa ni zaidi ya hichi tunachokizungumza. Alikuwa na ufuasi mkubwa sana Juma Nature.
Sana, sana.
Na watu walikuwa wakimpenda sana kutokana na lifestyle yake.
Yeah.
Ulikuwa unaweza kumpishana naye tu mtaani, yupo kama alivyo.
Yeah.
Show akija wala hapa ni.
Anaua.
Anaua.
Yani hapa ni kwamba mcheni si nini, lakini shughuli ambayo anakuifanya kubwa sana.
Hatari.
Yes, alikuwa na ushawishi sana, Mswahili yani.
Aka jamaa bana aka.
Wale Waswahili, msanii Mswahili.
Kabisa.
Mimi leo inaniuma, unajua siku experience vitu vingi vya Nature. Mimi huwezi amini show ya kwanza namuona Nature na perform ilikuwa kwenye Heshima Bongo Fleva. Yaani mimi ni fuana.
Yaani
Si ukweli.
hata hizi za hapa juzi tatu bila tatu bila tatu bila zilikupita.
Mimi show ya kwanza namuona na perform ilikuwa Heshima Bongo Fleva. Imagine.
Nature mimi kashaninyima usingizi sana yani.
Sijui kwa nini yani roho inaniuma sana.
Kashaninyima usingizi sana.
Natamani ingekuwepo hera ile nione mavita kwa noma.
Kwani mablaza alikuwa hata
Kiganja cha sokwe wewe. Jina lake lingine ni kiganja cha sokwe.
Cha sokwe.
Sokwe. Ah, bro is
Nature
Mtoto Idi kazua bara,
mad.
mabala.
Mtoto Idi kazua mikosi.
mtoto Idi kazua mikosi, yupo
Hiyo kama
We yupo kama kamana na
kama kaneo na
na
kichaa,
kichaa,
kicha.
anahitaji kurekebisha.
inahitaji kurekebisha.
Sasa 2000 na hiyo 2004 hiyo.
We nata kwenye dunia
Hiyo 2004, yani hiyo 2000 miaka 14 kabla ya hapa.
noma sana yani.
Achana na zile nini zile, achana na zile ukweli na uwazi sijui na nini.
Huko mbali.
Uko mbali.
Achana na hizo.
Yaani uko unapotea kabisa.
Tume kwamba sitaki dem.
Yeah.
Staki dem nini hapa?
Hatari.
Tunapatana
Kigeto geto labda, yeah.
Ile nyimbo yake ile wanacheza yule mchizi anajikunjaga kunjaga, nakumbuka na siku tuna
Hakuna matata.
Kuna kulala.
hakuna kulala.
Hakuna kulala, hakuna
Kuna kulala.
Noma mimi sasa ndo nilikuwa AG.
kulala. Sasa ile ni 2003, sio na 4 na 3.
Pale kama nakuona pale.
Wewe kwenye hakuna kulala noma sana. Wanamkumbuka wazee nyumbani. Ulikuwa noma mimi.
Uko mdogo mdogo.
Bado mdogo sasa hivi bado mdogo mdogo mzee.
Sio sasa hivi.
Ile ngoma ilichukuaga tuzo. Jamaa wangu mmoja nimemsahau anaitwa Brian. Akawa kuniambia unajua sababu ya wale Channel O kumpa Nature tuzo ni ile mixing ya majani.
Yeah.
Man. Kuna watu ni mashabiki wa producer.
Yeah.
Brian mzee ni ile mixing ya majani. Man, amna chenga just like Dre.
Ah!
I was like mzee.
Nature nazo hit song nyingi sana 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 sana.
Yeah.
Ukizungumza kama wakati ambao alikuwa akipiga hiyo kuna kulala Mugambo kama utakumbuka.
Yeah. Mugambo wanaruka na kukanyaga.
Yeah.
Yani migoma ya msha msha pop, kishafanya muziki mingi sana.
Wanawake. Yeah.
Yeah.
Heshima kwake Juma Nature popote ulipo, hii ni heshima ya Planet Bongo kuja kwako kwa mazuri uliyofanya kwenye Bongo Flava.
Yes.
Leo tutakuwa na Koba MC pia kutoka Morogoro, utamfahamu kijana wa muda mrefu sana kwenye game, amefanya kazi na Afande Sele kundi
Oh yeah. Oh yeah.
Mm-hmm.
moja kwa muda mrefu mno. Najua atatupa vitu vingi vya nyuma ambavyo tulikuwa labda tuvifahamu kuhusu Afande.
Yeah.
Yeah.
Jua Afande Free unakuwa kama vile umwelewelewi hivi.
Ananisumbua kidogo.
Leo muulize Koba, mtu wake atakwambia ni mtu aina gani.
Legend. Legend.
Hali ambayo nao afande ni ya legend. Naomba niwapishe.
Amini. Kwani legend ni nini? Mbona unaizungumza kama dhihaka?
Vijana wanatafuta pa kutokea.
Mimi naitumia ile ya jana ya Chinbiz. Chinbiz kabishana na nyie na anajua kweli kuna tatizo, lakini at the end of the day you know what, you guys are legends.
Mnaongea kama, mnajua hapa mabraza mnaongea kama malejendari.
Legendary.
Yaani kwamba hizi kauli ni za watu wakubwa, inabidi ziheshimike.
Hey.
Lakini na mimi nina la kusema hapa.
Amini. Haya bwana. Ngoma kadhaa kwanza sababu leo tunamizuka.
Oh yeah.
Mwisho wa mwezi huu jamani, ni mwanzo wa mwezi, sio mwisho, ni mwanzo wa mwezi Novemba, mwezi wenye raha.
Juo.
Au mwezi wa raha bwana, amini.
Si mwezi wa Amina. Tunajua.
Unajua neno amina tafsiri yake eh? Basi amina, amina. Enjoy. Mengine ya kuhusu niachie mie.
Planet Bongo. EastAfricaRadio.
Kitu kidogo tu, kitu kidogo tu, mzai. Kitu kidogo tu, kitu kidogo tu, mzai. Kwanza maumivu kivivu kikamilifu.
Je, utanipenda mimi nisipong'ara? Je, utanipenda mimi nikiwa fukara? Je, utanipenda au ndio utaniponda? Je, utanipenda mimi nisipokuwa star? Siku nimechacha mimi nimekosa chapa. Je, utanipenda au ndio utaniponda?
Mimi ninapendwa na mademu, mimi nachukiwa na wahuni, mimi ninapendwa na wajanja, sipendi na wajinga, nachukiwa na wazembe, mimi ninapendwa na mademu, mimi nachukiwa na wahuni, mimi ninapendwa na wajanja, sipendi na wajinga, nachukiwa na
Yeah.
DJ Summer TZ.
wazembe.
Nikikatiza kila koma dem wakeza watu naponiona nao, watoto dogo naponiona nao, na elewa imependeza, ndo maana naponiona kwenye gari sifungi vyoo, si maana nishi kwamba labda kipupwe hakipo, nahitaji kuonekana ili mjue bado nipo. Chuki zinapozidi naamua kurudi Molo, najificha kora hili kwa sababu dingi yupo. Kuna kipindi nakimbia tu mirupo, ukija da East Coast ndo nilipo, kile napogusa naamini na madui, hata Morogoro nakataa wanijui. Bangi nilivuta kipindi niko shuleni, umalaya nilifanya kati naingia mjini, mademu na mimi, pombe na mimi, hata ghetto gays wanapita na mimi.
Ninapendwa na mademu, mimi nachukiwa na wahuni, mimi ninapendwa na wajanja, sipendi na wajinga, nachukiwa na wazembe, mimi ninapendwa na mademu, mimi nachukiwa na wahuni.
Mimi. Bana, hii ni Planet Bongo, heshima ya Bongo Fleva iko hewani muda huu kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Amini mwanangu, wewe ambao unaitazama, shukran sana, ambao unaisikiliza pia fresh mwanetu. Popote ulipo, Mbeya, Morogoro, Dodoma, unaisikiliza una enjoy, basi oya oya, amini. Takwenda kuvuta pumzi kidogo, alafu tukirudi tuzungumza na Koba MC kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo fanya utulivu mwanetu, baki hapo hapo. Tunarudi muda si mrefu.
Ya Bongo Flava, ya Bongo Flava.
DJ Summer TZ.
Planet Bongo.
Naamka asubuhi ni kuchwili tena mapema, natoa mkeka sakafuni kisha nakunja vema, nawaza nitakula nini mentari, kisha naguna, naanza kujikongoja kichwa chini mikono nyuma, naelekea kilingeni nilikopaki mkokoteni, nasaga na dumba kimchezani nyi acheni, nawapa hai machizo nanipa peace, tunafurahi tunapiga stori nyingi walai bila maslahi, mara napata zari napeleka kago uswahilini, unanipa buku mbili danga cheni nazisunda chini, wakati natoka huko kijasho mbamba kikinitoka, nikaona tota nguvu nikajikuta nimedopoka. Dada habari, samahani, naomba niulize swali. Akajibu
Maskini koma, tafadhali ingoma gali.
unajua dada, dada mbona mkali?
We vipi, hebu nipishe. We kinyago, kubali yaishe.
Nikasema ishara hiyo yote sababu fukara, nisije nikakubaka nitupe sado nikawe kafara. Nikaachana naye sehemu za nyuma kistingisha, nilikula kwa macho hadi yangu haikuridhisha. Nageuza mkokoteni na kuelekea maskani, nikawapa stori machizi wakanicheka ikawa utani. Siku moja nilema maskani, sikuwa natenda na nilikuwa nikitafakari ni vipi siku itakwenda. Kumbe kuna gari ilikuja na kupaki karibu yangu, sikuweza kuisikia labda sababu ya njaa yangu. Nilishtushwa ghafla na mlio mkali wa honi, nilipata mshtuko na hofu kubwa moyoni. Kuangalia pembeni, ilikuwa imepaki Toyota safi, kulikuwa na sura ngeni ya malaika akaomba tafu. Nilisita kunyanyuka kwa sababu nilikuwa mchafu, na alitoa 10,000 na alikuwa akitaka dafu. Nilipokea hela alichotaka nilimletea, akakipokea, tabasamu zito kanitolea. Nilimpa change.
Oh no, keep change. Una mawazo mengi, itakufariji weekend.
Alikunywa maji ya dafu alitupa na kunikonyeza. Niliganda kama nyamafu nikahisi ananibeza. Alinipa busu la huba shavuni akanchombeza.
I love you.
Akawasha gari akateleza.
Siku ya kwanza kukutana naye ilikuwa usiku.
Usiku walikuwa kama walevi.
Kutoka kwenye ile ile gari akaja moja kwa moja hadi kwenye mlango wa geto.
Nature, Nature, kuna mtu anakuhitaji.
Kuna mtu anakuhitaji, hebu toka umuone.
Toka toka.
Kwa jina la Dina ambaye alisema DSJ chuo kile kikuu cha habari, na katika kipindi kitoto alikuwa anaishi hostel.
Chuo kile kikuu cha habari.
Mshikaji akamwita, anamwambia Juma huyu hapa sasa, ongea naye mwelewane, wewe mkajitale.
Akasema huyu Juma huyu.
Inaniuma sana kila nikifikiria, uwaga ninalia, inaniuma sana. Fanya
Inakosa hey, inaniuma sana.
nani sana nikifikiria uko chini huko.
Nakwambia kumbe unakwenda kufanya boke, mbona hujitangazi kuwa hivi sasa
Kumbe na kufanya boke unauza washikaji hawezi kujiuguza.
ili kuwaponya. We mwana, hemu angalia uso wako wa utu wako, alafu tofauti utamani wa utu wako.
Wewe hebu angalia kwanza utu wako, alafu tofautisha na utamani huo wa upumbavu wako. Kwa kucheza nini? Jina swala ni lako mama, usimsingizie Nina.
Sasa ili swala
I'm sure yeyote anasikiliza anakuwa na
Nature.
Mwanao.
enjoy sana, especially kama ameishi miaka hii, ana vibe
Noma sana.
Hey.
nao kinoma. Lakini sasa wale ndugu zangu wapya wale wanakuwa wanajiuliza hii nyimbo ya nani, mbona hao wanaimba hivi?
Noma sana. Take a mama bitch daga vera hona pink.
Yeah, cheke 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 cheke.
I got a lot of swag now, a lot of swag.
Hebu tuburudike bana.
Swag, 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 swag.
Jamani, naombeni mniache. Mniache tuburudike. Wagwan, tuko salama. Nikuambie tu kwamba kitu pekee unachohitaji kufanya ili uweze kuwa vyema kabisa maskuli, makazini, popote unapoelekea, ni lazima uwe na mzuka. Iko ndio kitakacho kufanya upige buku kwa umakini kinoma noma, ukawa una akili. Iko ndio kitakacho kufanya upitie mafaili kwa umakini, ndio kitakachokupa hari ya kuasa kitaa kimoja hadi kingine. Na baada ya kufanya yote haya, mwisho wa siku utahitaji tena kuburudika. And of course, Coca-Cola pekee ndio itakayokupa mzuka ili uweze kupiga buku, kupiga kazi na kufanya mishe zako. Alafu ukimaliza yote haya, ule uchovu lazima utoke kwa kuburudika. Shout out Coca-Cola kwa sababu sisi ni Watanzania na msisimko wa Coca-Cola wanatujua kinoma noma wanangu.
Mtoto mdogo kama yeye kunifuata usiku wenye giza. Ashangaa sana inakuwaje?
Nature akashangaa sana.
Sasa Nature alikuwa anaimbaje hivyo?
Oh, sijui unajua mimi nina washikaji zangu sijui nini.
Feelings tu.
Feeling tu.
Muuni kashaumizwa. Akwambia yani muuni akipenda anapenda kweli.
Hey.
Yaani mtu yote sela sela yule. Ambaye unamuona kama kapoteza.
Kipenda.
Basi yule bwana akipenda mwambii kitu.
Mwambie kitu.
Huyu ndio yeye.
Yaani hawajui kuchiti. Yaani wauni hawajui kuchiti. Niamini mimi wauni hawajui kuchiti.
Jamani, muuni wangu uko wapi? Eti muuni wangu. Mimi nakuhitaji muuni.
Umeona sasa?
Nature atakuchukua jiko pale lakini da.
Sasa Ile ni hadithi kabisa ambayo ukisikiliza vizuri. Kwanza ni wimbo ambao ni moja kati ya nyimbo chache za Bongo Fleva za muda mrefu.
Yes.
Yaani ambazo zina muda mrefu kwenye audio. Yaani ukuisikiliza verse jamvi.
Yeah.
Sababu jamaa alikuwa anatoa hisia zake. Amekwambia alivyokutana naye, alikuja kushtuliwa na mtu kwamba kuna demu anakuulizia, akakutana na huyo demu. Chiza akamwambia bwana Juma mwenyewe ndo huyu sasa. Uko unamuulizia, ongea naye.
Hatari.
Kajingata vidole pale, Nature anashangaa bwana mtoto mdogo unakuja kunicheki usiku mkubwa kama hivi.
Ai!
Ongea faster dingi aifanya tena wakishua sasa. Dingi akisikia ni msala.
Sala.
Hilo toto likamuomba kutoka na Nature, wakatoka naye, wakaenda zao bills, wakaenjoy, wakaanza uhusiano, lakini verse ya mwisho akasikiliza Nature anakuambia kuhusu huyo msichana, mioyosho yake, anavyomdanganya, kumbe sio kitu wala nini, afa alikuwa kishazama, anataka kuoa muuni.
Mbona nataka kuoa.
Hapo Sepetu hatumjui hapo.
Huyo, huyo.
Yaani sio kama
Hapo Sepetu, Sepetu sio mchongo, mchongo Sinta.
Kwani sita.
Nature ana kama rekodi tatu. Kuna ile moja alimtetea ile. Zee zima linakuja kuniambia demu wangu sijui na nini. Nature alimtetea sana Sinta.
Afa kwambia sitaki demu.
Alimtetea, hapo akaja kusema sitaki demu.
Sitaki demu.
Kabisa mimi.
Yani haya bwana, Nature leo tumeamka na wewe bwana.
Huyo huyo sita ndo alipigwa lita na Jmo.
Sasa ndo ikagoma kwenda.
Alipigwa denda mpaka gari kagoma kwenda.
JMO unajua Sinta asifanye hivyo. Sema kaa pia Nature alijiongeza. Sasa JMO zamani ana JMO ana nyumba nini?
Anaandika long time.
Long time
Yeah.
Yeah, sio mchezo.
Bwana unaitazama, ambaye unaitazama kupitia EATV muda huu, na nadhani ingekuwa poa sana tukimuita Koba MC sasa
Mnyamwezi sana.
Yes, yes.
tuzungumze naye na nini hivyo yani.
Pop, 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 pop.
Nitie Koba wewe, Koba. Njoo mwanangu.
Koba MC, Koba MC.
Oi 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 oi. Hey, Koba MC na Koba MC yo.
Jitu pori.
Kasoro meli, mji kasoro bahari.
Niambie mwanangu. Freshi.
Kama kawaida.
Yeah.
Karibu sana mzee.
Morogoro.
Sana tu mwanangu, shukrani.
Niambie nini unakumbuka kuhusu Nature, muziki wa Nature, Nature na hit song nyingi sana kwenye game.
Kiblaten mzee, Kiblaten zaidi ya mfalme wa huo muziki.
Niambie chochote kile. Yes. Amini mwanangu.
Huo muziki wake huo, yani huyo jamani zaidi ya mfalme mzazi. Kwa sababu kwa Majani pale kulikuwa na story moja. Ukifika pale watu kibao walikuwa yani wakidiscuss, wanadiscuss, ah bwana mbona kama Kibla anapendelewa hivi, unajua wengine walikuwa mpaka story za uchawi zilikuwepo. Unajua watu wanasema au Kibla anamtengeneza mzazi.
Amini.
Lakini ukikaa na Majani ukimwambia hiyo kitu mzee mtagombana, anaweza kukupiga hata ngumi.
Ah.
Yeah.
Mzee Nature anakutengeneza.
Kwa sababu mwisho wa siku Majani anachoamini na ndo ambacho mimi naamini kwa 100% ndo ndivyo kilivyo kwamba Brother Kibla alikuwa na kitu kikubwa sana kwenye upande wa melody making. Umeelewa kwamba akisema bwana, yani huko kote atafanya miayusho, atazingua, atachana na nini, atatia vichekesho, mdondoshe kwenye chorus yake mzee.
Anaua sana.
Yani usimpimie kabisa. Kwa hiyo alafu sasa chorus ndo ambayo inatengenezaga midundo, si ndio?
Amini.
Na kipindi kile tofauti kidogo na sasa hivi.
Yeah, of course.
Unajua sasa hivi tunafanya mziki, tumerelax kidogo, naenda kwa producer na kutengenezea beat. Wewe ndo unaanza kutengeneza ngoma kupitia mdundo, sio? Zamani wewe nyumbani unatoka na vitu vyako huko. Lazima utoke na vitu vyako home. That's it.
Noma sana.
Noma sana bwana. Huyo Kibla sana Nature.
Saa Kiblaten Nature huyo hatari kabisa.
Kuna chorus moja alimpigia Imamu Abbas mitaa ya kati. Chorus moja ya kifundi sana.
Zipo kama tatu kwenye chorus moja, pana chorus nyingine tatu.
Noma sana.
Brother Kibla bwana, yani kabisa, yani kwenye chorus sijawahi kuonaga kwa kipindi kile.
Bana, tumeisikia Watu Pori kwa muda mrefu sana, kwa kundi ambalo lilikuwa linamhusisha nguli wa muziki, au sio bwana Afande mwenyewe.
Mtu mzima, mzazi Baba Tunda.
Sasa hivi sio atakuwa peponi, maana ana pepo yake Morogoro.
Mwanao ana pepo kule, ukienda niko peponi.
Noma sana. Niambie ulipata aje nafasi ya kukutana na Afande? Afande alikuwa msanii mkubwa, watu wanamfahamu.
Yeah.
Alikuamini vipi? Unakumbuka lolote kwenye kuitengeneza Watu Pori hivyo?
Of course, yeah. Baba Tunda alini recruit kutoka kwenye mzazi Sugu, alikuwa anazindua album ya Millennium. Sawa eh? Katika uzinduzi huo, katika madogo ambao tulikuwa tuna chana chana na mimi nilikuwepo. Sawa, na kipindi hicho tulikuwa tuna mashindano pale, kuna ukumbi unaitwa Mango Park Garden. Sasa katika mashindano yale mnakuwa katika wale washindi wale watatu mnapata nafasi ya kuchana.
Yeah.
Sawa eh? Sasa katika wale washindi wote ambao washindi watatu, mimi nilikuwa mshindi wa tatu. Kwa hiyo katika hiyo nafasi mimi nikaitumia. Mzee Sugu alikuja akanitunza. Akantunza akaninyanyua juu. Sasa ile nadhani ilitengeneza ile attention kwa watu kwamba huyu dogo gani, watu wengi wakatamani kunijua. Kwa hiyo from there
Unakumbuka ile verse ya Bolo Chana?
nimesahau. Nimesahau kwa sababu it was 2000, 2000, mwaka 2000, muda mrefu sana.
Hiyo ni 2000, 2000 hiyo.
Wauni hatusahau vitu vyetu.
Alafu sasa ni zile verse, unajua unaandika verse za utotoni zile. Unajua?
Na mimi nikasema, wakasema mimi.
Kwa
Yes.
na kipindi hicho nachana style ya Mr. Chicks.
Wacha.
Wana wa Lost Boys. Kwa hiyo nilikuwa nadondoka vile. Mimi mwenyewe natamani nikumbuke, lakini ndo imeshapotea.
Kuna tena zile I don't want like Ramadan.
Hizo. Alafu sasa unazidondosha kwenye Kiswahili sasa.
Kwenye Kiswahili.
No.
Wow,
Niko
Usizichezee kabisa.
hatari.
humu ndani.
Sasa Watu Pori ilisaidia nini kwenye career yako?
Da, kwa hatari.
Kwenye career yangu Watu Pori imenikuza sana kwa sababu kwa namna yoyote ile, kitu ambacho kilitokea pale, moja kati ya kitu ambacho huwa na kimiss ni swala zima la ushindani wa sisi kwa sisi, kwa sababu mimi na Dito na Brother Afande tulikuwa tunashindana bila watu wengine wa nje kujua.
Yes.
Lakini katika ule ushindani wetu sasa, unajua yani kwamba wewe unakaa unanyoosha mashairi mazuri, unakaza vocal, unafanya mazoezi na nini ili tu mwenzio asikufunike.
Yeah.
Sasa wakati unafanya hivyo na mwenzio naye anafanya hivyo na bro naye anafanya hivyo, mnajikuta mnaleta mawe mawe kweli kweli. Kwa hiyo ile imetujenga, imetujengea spirit ya kujitegemea. Kwa hiyo asiyeshukuru kwenye sinia hawezi kushukuru kwenye kijiko.
Oh yeah.
I mean, asiyeshiba kwenye sinia hawezi kushiba kwenye kijiko.
Unajua kwenye kijiko.
Kwa hiyo lazima nishukuru kwa hilo. Watu Pori imenitengeneza hivyo.
Historically mimi navurugwa sana na when scam kwenye zile album. Sasa time wanajiuliza hizi album zilikuwa ni za Afande Sele kweli au zilikuwa ni za watu pori yani nini yani kitaalamu kulitokea nini mpaka akamilikishwa Afande au akamilikishwa nyinyi project zile?
Okay. Album ya Darubini Kali ni ya kwake.
Album ya Mkuki Moyoni ni ya kwake. Lakini album ya Nafsi ya Mtu ilikuwa ni album ya MC Koba na Dito.
Oh yeah.
Ndo asili yake. Na ndio maana Usinichukie ni wimbo ambao umetoka kwenye library yangu. Nafsi ya Mtu ni wimbo ambao Nafsi ya Mtu ni wimbo ambao umetoka
Vipi bwana DJ Sama bwana?
kwenye library ya Bwana Dito, umeelewa?
Oh yeah.
Kwa hiyo lakini zaidi ya hizo pia kuna nyimbo nyingine nyingine ambazo tulikuwa tumezikusanya tukazi drop katika ile album. Sasa bro ilikuwa yeye anatusindikiza, anatusaidia, sijui kama umenielewa kwamba katika mangoma ambayo tulikuwa tumeyachagua kwamba hizi ndo zitaenda single, yeye akasema atatia nini? Atatia mkono wake, atatia verses.
Yeah. Kwa
Yeah.
Ah, kwa ndo maana ikawa ina sound vile.
alitia verses ndo zikawa zake.
Sasa lakini baadaye ndo imetokea hivyo ambavyo imetokea, tukashangaa tu kwamba mzigo umeenda dukani wa bro Afande, ni albamu mpya ya bro na ngoma ni za bro.
Ni Afande.
Na hela sorry bro, yeah.
Una yeah.
Na hela zile ambazo zilitengenezwa kwenye ile album zote zilienda pia kwa Afande.
Of course, kwa sababu sasa
Na nyie mkafunga.
Walikuwa wadogo, walikuwa wadogo.
tunafanyaje sasa?
Ngoja, kwa udogo ilikuwa kama umri wa miaka mingapi? Sorry.
Aya, kama mimi kipindi kile kwenye miaka 18 hivi,
18 19.
Ah, you were very young, yeah.
Yeah, kabisa ya kuzaliwa.
18, 19, miaka hiyo. Kwa hiyo mnaweza kuna vitu mnaviona lakini hamwezi kuchukua maamuzi kwa sababu kuna watu ambao, kuna jamii ambayo inawazunguka inakwenda ina hivyo.
Na mtaonekana kama mmezingua brasa nini.
Kwa hiyo ikabidi tuache.
Sema nje ilikuwa ina sound kama ni album ya Ghetto. Dula ulikuwa usikii hicho kitu kwamba live kabisa Dito kashafanya kitu kimeonekana ndani, Koba katisha.
Yeah.
Amini.
Inaenda hivyo nje, yani Ghetto Boys.
Ndivyo ilivyokuwa, watu pori.
Wewe kusoma cover la album, hii sio si unajua ya Ghetto Boys.
Album ya Afande Sele, yeah.
Lakini album za Afande mlikuwa mnafanya jambo, mnafanya kitu kama brother na nini, baadhi ya ngoma.
Of course, kwa sababu ukisikiliza kama album ya Darubini Kali, kwanza moja kati ya vitu ambavyo nadhani watu wote wanajua na hata bro mwenyewe anakubali kwamba yeye ni rapper mzuri sana, anajua kuandika sana, lakini when it comes to chorus lazima alikuwa anahitaji watu. Ndio maana ukiangalia hata album ya nani, album ya Darubini Kali, I mean nini, Mkuki Moyoni, album yake ya kwanza, album nzima ilikuwa na watu wengine ambao walikuwa wamefanya choruses na vitu kama hivyo. Hata wimbo wa kurap tupu, yani ile, yani full, yani full rap, wimbo kama nani, kama Acha Kupiga Mayowe, bado chorus alifanya Brother J Mo, si ndio? Hii haimaanishi kwamba bro pengine hakuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya chorus, lakini nadhani pia naye alikuwa anatoa hizo nafasi
Watu assist.
Assist muhimu.
kwa watu wengine ambao wana vipaji. Na wewe unajua when it comes to kazi ya ushirikiano siku zote ukifanya na mtu mwingine you never know, kwa sababu kila mtu ana nyota yake, kila mtu ana nguvu yake.
Kweli.
Amini.
Sometimes I believe kwenye album inawezekana isiwe habari ya pesa, lakini kuna vitu vingine ambavyo unavipata kwenye album. What did you get kwenye ile album ambayo ilikuwa ni ya kwako ikaitwa Afande Sele as well?
Yao ilikuwa yao.
Yeah, sana sana ni jina, heshima, acknowledgement ambayo hata leo nisingekuwa katika hichi kipindi kama isingekuwa album ya Nafsi ya Mtu, kwa sababu album ya Nafsi ya Mtu ndo iliwaonyesha watu kwamba kuna this person, si ndio? Na ana uwezo kiasi hichi. Watu wangapi ambao tulikuwa nao katika kipindi hicho leo pengine wanashindwa kupata hata nafasi kama hii ya heshima ya Bongo Flava. Kwa nini?
Right.
Kwa sababu probably ambavyo walikuwa wanafanya havi deserve kupewa hiyo nafasi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba moja kati ya vitu ambavyo Brother Afande ametusaidia ni hiyo acknowledgement.
Oh yeah.
Kuna kitu kiliwapelekea mkawa wazito kuongea na Afande, labda mlikuwa mnamuogopa, ndo tukaona mapema sana baada ya haya matukio Dito hayupo, nini, Watchpori imekufa, hayupo Koba.
Yeah, labda ndio.
Tulizungumza mara ya kwanza kwa sababu namna ilivyotokea ilitokea ki freestyle sana. Ilitokea ki freestyle sana. Kilichotokea ni kwamba Majani hata wakati anatengeneza midundo ile, Usinichukie sijui ni nini, especially wimbo kama ile Sana Tu, watu pori ukipenda washamba, ile ngoma Majani alikuwa anajua ni mimi na Dito peke yetu, kwamba sasa Afande sikashafanya tayari kwenye Nafsi ya Mtu, sikashafanya kwenye Usinichukie, ameshamshirikisha.
Yeah.
So alikuwa anajua ile ni ya kwetu mimi na Dito, lakini bro Afande akawa tayari kashaandika verse 2.
Ya kwenu pekee.
Kwa hiyo yani jambo lilienda kubadilikia studio. Sasa kutoka pale ndo Majani akasema it's okay. No hard feelings, tuendelee tuna kazi, lakini you guys will get your chance.
Kwa nini sasa pia Majani alikuwa anaruhusu kitu kama hicho? Ni kwamba Afande Sele alikuwa na nguvu zaidi, verses zake zilikuwa kali kuliko za kwenu, mpaka akaona you know what, acha tuwaweke humu, au nini haswa?
Sidhani kama sababu kubwa ni ukali sana wa verses zake kiasi cha kufanya wengine tusiwepo kama wamiliki wa nani.
Sasa nini ilikuwa sababu?
Sidhani kama ni hivyo, lakini kila mtu ana namna yake ya uongeaji, na kakaangu Afande kwenye swala la kuongea,
Yuko vizuri.
Tuna hilo sio swala.
kila mtu anajua
Hilo
Hilo
liko wazi, yeah.
tunalifahamu.
tunalifahamu.
Waone nakwambia hilo sio swala.
You don't mess with him.
Sio swala.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile bro alikuwa na hiyo nafasi, alikuwa na hiyo nguvu, kwa sababu ngoja nikwambie kitu ambacho pengine watu wengi hawakijui, with no hard feelings, kwa sababu kila ambacho mimi nimepitia I'm taking it positively.
Yeah.
Sawa, eh? Kwamba nilipitia, ilitakiwa nipitie hivyo ili leo niwe hivi. Sawa, eh? Kwa hiyo siongei kwa ubaya wowote, lakini moja kati ya kitu ambacho hawakijui, wimbo wa Nafsi ya Mtu ndio ulianza kutoka kabla ya Usinichukie. Wimbo wa Nafsi ya Mtu ulitoka kwa jina la Dito, kwa sababu ndio makubaliano yalivyokuwa kwamba hizi nyimbo ambazo mnazileta katika hii album, kila wimbo utatoka na jina la mhusika.
Jina la mwenyewe.
Kwa hiyo Nafsi ya Mtu itatoka Dito featuring Mc Koba na Afande. Usinichukie itatoka Mc Koba featuring Dito na Afande. Sawa? Lakini ilitoka hivyo ikakaa wiki hizi. Bro alienda kugeuza mchezo kwenye moja kati ya redio ambayo ilikuwa na nguvu kipindi hicho,
Wakasema Afande Sele featuring
featuring Watu Pori.
Amini.
what the hell?
Kwa hiyo sasa wewe ndio afande kipindi hicho sasa.
That's what happened.
Alafu unao vijana hapa.
Alafu ni King of Rhymes, kumbuka.
King of Rhymes. Kama ambavyo unaona kuna mechi, kuna timu moja inavyocheza sasa hivi. Yaani lazima. Bana nitakutia kibao.
Ronaldo kaondoka hamna kitu.
Oh, shauri yako.
Ronaldo kaondoka hamna kitu. Sema mimi najaribu kuelewa japo ilikuwa inanisumbua kwa kweli. Unajua
Mimi bado mpaka sasa hivi inanisumbua kwa hata nikimtazama anavyoongea I feel like kama unaongea.
Mbeya 101.1 FM East Africa Radio.
I don't know, I just feel that way.
Amna, yuko sawa bana.
kama sikiliza zile album utaelewa tunachodiscuss hapa ndani mdogo wangu.
Yuko sawa.
Ziko wazi hivyo. Ni hivyo yani.
Unajaribu tu kujisikia hivyo, of which ni uhuru wako kufanya hivyo, lakini mimi binafsi hata kama nikiumia kiasi gani au nisipoumia, what I know is nilitakiwa nipite huko
Tunakuelewa bana. Hongera. Kwanza unajua Koba ni kijana ambaye yuko kwenye game mpaka sasa hivi na ameshafanya kazi na Majani kama ambavyo wewe unavyofanya sasa hivi na Estukizi.
ili niwe this strong.
Yeah.
Kwamba Estukizi mchongo na wewe ndo mchongo wenyewe kwenye huo mchongo.
Chongo wenyewe.
Alafu uko studio. Majani huyo unamsikia Majani.
P-Funk.
Kashapita naye.
Fanya nao mpaka sasa hivi. Najua ushapita kwa maproducer wengi. Una experience ya kutosha, tutayazungumza haya tukirudi.
Sana sana.
Planet Bongo, heshima ya Bongo Fleva, ya Bongo Flava.
Kisago kakopa nguo kwenye maripo kageuka mbogo. Akina dada mnaolukia mapenzi bado adogo, anamwita dogo na kweli mdogo, lakini la ajabu anatembea na vigogo. Shule kaacha kwa tamaa za vitu vidogo, wizi unapamba moto, dunia inatoa somo. Na jani lini ukimwi utafika kikomo? Utafika kikomo pale utakapoacha ngono. Naitwa Dito, oh, naitwa Dito kutoka Bongo Record. Dunia ina mambo, ingia kwenye mitaa, wazushi wamezaga, majungu yamejaa, dunia ina mambo. Duniani ukirema upati kitu kabisa, upati kitu kabisa, dunia ina mambo. Ingia kwenye mitaa, wazushi wamezaga, majungu yamejaa, dunia ina mambo. Duniani ukirema upati kitu kabisa, upati kitu kabisa.
Mimi sina noma naye mshikaji wangu, amani kabisa imetawala, na muda huu pia anaitazama live kupitia East Africa TV, anaisikiliza kupitia EastAfricaRadio.
Yeah.
Sina namba naye.
Bana, Koba pia na kazi mpya leo tutaisikiliza.
Yeah, sure.
Kwenye heshima ya Bongo Fleva pia ametupa zawadi, ametuletea zawadi.
Sana.
Tuambie kidogo kuhusu hili mzee baba.
Ngekewa ndo chuma kipya ambacho tumekuja kuwaachia watu kama zawadi, lakini pia lazima wajue historically muziki umetoka wapi na watu gani ambao kwa namna moja au nyingine wamechangia kwenye mapambano.
Amini. Amini. Vijana wanakuona wanakuona labda mwenzao na hivi ulivyokuwa mfupi mfupi kidogo.
Hey.
Wewe mzee.
Wanaona
Wewe na
Cheni cheni kama yote.
Fobi style.
sogidogi ya mzee.
Ndio hivyo, forever young bana, utafanyaje tena?
Mwanzoni ukisikiza sauti yake zamani kuna huyu msikia Tunda, msikia Koba MC kidogo ilikuwa inasema tatizo, lakini unaona umenyosha.
Sawa sawa.
Sasa hivi umenyosha. Sasa
Yani kilichotokea ni kwamba kipindi kile, unajua bado watu wanajitafuta, kwa hiyo wakati unajitafuta basi kuna sehemu utakuwa unapita pita.
amini, amini.
Yeah.
Hivi kifundi ngekewa ni nini?
Ngekewa bwana, Kiswahili chake inachukuliwa kama bahati, si ndio? Kama bahati. Ni kitu kizuri, yani it's like ukikiona unakuwa defined kama mtu mwenye bahati.
Basi mimi nikajua ngekewa si ndege, si nani?
Ngekewa ni mnyama.
Ngekewa ni mnyama ya.
Mnyama.
Yaani ngekewa ni mnyama ambaye anaweza akaa na simba, simba asimle.
Ni adimu sana.
Anaweza akaa nini wanyama fulani hivi adimu adimu, lakini jaguar anamla ngekewa, jaguar.
Ndio ile bahati ya inasemaga bahati ya ngekewa au kitu gani?
Yule simba yule chui fulani mkoro. Ngekewa.
Yeah, yani ukisikia
Ngekewa ni yule mnyama akakaa kama ni mkubwa lakini kama panya, so panya yani.
ana manyoya meupe hivi.
Ana manyoya manyoya hivi meupe. Anaweza yani akikaa na wanyama wenzake wote hawamsumbui sumbui. But jaguar
Sasa mimi nilikuwa najua ngekewa ni bahati.
Of course, yani
ni mnyama.
Kwa sababu yule ndio yani
sasa inatafsiriwa hivyo.
Bahati.
kwani cha mtema kuni nani? Wewe utakiona cha mtema kuni nani?
Ndo yupi?
Kafanya nini?
Simjui.
Mtema kuni mwenyewe sasa.
Umeona?
Mwenyewe ni nani?
Maana kila kitu yeye. Utakiona cha mtema kuni.
Wana cha mtema kuni.
Tafanya nini?
Ana masiara huyo mtema kuni.
Mimi nikajua mimi nilijua mtema si unakajua kale kadudu fulani kanatembea na mzigo wa kuni hivi.
Sijawahi kusikia hapo, kwanza kusikiliza.
Ndio mtema kuni.
Nikajua labda
Bana sitaki bana
Yule
kamtema kuni
gea.
Sasa
ni kale.
yeye yule au
Kayungu yeye sasa si Kiarusha anasema labda Waswahili waliamua kukaita kale kamtema.
yule karungu yeye ndo Kiswahili, ndo Kiswahili cha yule mnyama. Yeye
hiyo sio Kiswahili ya Arusha, hebu mwambie huyu sio ya Arusha.
mwenyewe nadhani ni hedgehog, kitu kama hicho. Anaitwa hedgehog kwa Kiingereza, ila Kiswahili chake ndo hiyo.
Hejo kwa Kiingereza.
I think it's Sija.
Kamnyungu yeye.
Karungu yeye anaitwa.
Karungu yeye.
Karungu yeye.
Yeah, sasa lakini
Wewe sikujua ama vitu unakaa Tanga maisha yako yote.
Karungu yeye.
na mtema kuni sijui, mtema nadhani ni neno la kinani, la Kibantu ambalo linaweza kuwa linamaanisha mkaa, neno mtema.
Mtema kuni. Na Alinacha ndo nani? Ndoto za Alinacha.
Alinacho si kwenye mahadisi.
Bora hata Abunuwasi tumemsoma kwenye vitabu. Hizo ni ndoto za Alinacha.
Alinacha. Huyo nani?
Alinacha.
Aliota nini? Baada ya kumjua ni nani?
Aliota nini?
Aliota nini?
Atakuwa aliota kitu fulani mia Yusuf sana huyo mtu.
Alafu Waswahili wana maneno mengi ambayo kia define sana kama kuna moja pia linanitoka linakuja kwenye medula alafu linakimbia. Saa la tatu nikilipata nitalizungumza pia. Bwana brother, sasa tuisikie Ngekewa, sio?
Sawa sawa. So dakta kabisa.
Ngekewa tutasikiza baadaye kidogo.
Haina noma, haina noma, haina noma. Hebu tusikilize baadaye kidogo Ngekewa.
Mimi na swali moja kabla tujaenda kusikiliza Ngekewa.
Sawa sawa sawa.
Nilikuwa natizama YouTube na nina kufuatilia nikaona 2016 if I'm not mistaken, sijui ni ulisign au ilikuwaje ukaingia na Mkubwa na Wanawe.
Yeah.
Nini kilisababisha pale?
Mkubwa na Wanawe nilikuwa napita sharing experiences kwa sababu ndo kipindi ambacho
Why ulihisi pale ndo sehemu sahihi ya kushare experience yako? Na kati you are already big, ushafanya kazi na watu wakubwa.
yeah, swali zuri kweli kweli, lakini mimi sasa ni mtu fulani ambaye niko very humble.
Yeah.
Niko tayari kujifunza kwa ambao nimewatangulia, niko tayari kujifunza kwa walionitangulia.
Yes.
Kwa hiyo naamini kwamba wakati, kwa sababu unajua lazima nifanye transformation, si ndio? Natoka kwenye nani, kwenye kipindi ambacho kwamba pale kipindi kile nilikuwa nakaa Morogoro kabisa.
Oh yeah.
Nakuja sasa Dar es Salaam.
Yeah.
Manake lazima nijifunze namna tamaduni za yes.
Utajishikaje mziki wa Bongo? Yes, yes, true.
Kwa hiyo hapo lazima nikae na vijana ambao wanafanya vizuri sana kwa kipindi hicho, na kipindi kile nadhani wewe utakuwa shahidi yangu ya Moto Bendi walikuwa wa moto kweli kweli, sio wa nchi
Ya moto bendi.
Yes.
hii, si ndio? So kutokana na hiyo mimi nikafeel hivyo kwa sababu pia Mkubwa Fella ni mtu ambaye tulikuwa tuna mahusiano mazuri, alikuwa anatusaidia vitu vingi, anatushauri na nini. Kwa hiyo nikaona sio sehemu mbaya mimi kupita hapo.
So Hakuna Matata ilikuwa ni your management ikiungana na Mkubwa na Wanawe
Yes, Hakuna Matata ni trademark yangu ambayo ndo tuseme ni yani familia yangu ambayo nafanya nayo kazi. Yes, of course, yeah.
mpaka sasa hivi. Oh, nice.
Yeah.
Oh yeah, aya familia yako Na mkubwa na wanaye.
Wakaamua kutengeneza.
Haya bana. Bana ngoja nikwambie kitu rafiki yangu.
Kama ambavyo sasa hivi sorry kidogo, kama ambavyo sasa hivi unaona kwenye Umenuna inaanza Digital Vibes na Hakuna Matata, na sasa hivi pia hivyo hivyo Digital Vibes na Hakuna Matata.
So sasa hivi Digital Vibes ndo kina nani?
It's all about family. GQ, producer na director GQ kutoka Morogoro.
Morogoro, yeah.
Yes, yeah, na hiyo team nzima ndo Digital Vibes na yeah.
It's Dojo on the beat.
Mc Koba on this one. Samahani mrembo, hivi nilikuona wapi? Naomba punguza mwendo.
Unajua bwana Mungu fundi sana.
Tina, tina, tan, tan.
Yaani ngoma inaitwa Ngekewa, tukadiscuss Ngekewa ni nini? Alafu haiko na wewe.
Yaani ngoma inaitwa Ngekewa, lakini Ngekewa haiko na Blast.
Hey.
Kitu cha msingi cha kufanya itabidi lisaa letu la tatu kivyo vyote vile.
Hey. Ah, yes, tuanze na Dito, na Koba.
Tunaanza na Koba, yeah.
Bana kwanza Dito huyu unawasiliana naye mshikaji wako? Bado mwanao au?
Bado mwanangu kama kawaida, hatuwezi
Maana ilikuwa Dito na Koba, Koba na Dito.
kama hivyo ambavyo ipo, yeah.
Mandojo na Domo Kaya.
Yani kama hivyo ambavyo ipo unaona kabisa ni ngumu kuitenganisha. Kwa hiyo Koba na Dito iko hapo.
Oya watu wa TV, shukran sana, bye bye jamani. Si tuacheni tuendelee naye.
Heshima.
Langu linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima. Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zuni wana spidi 120 kwenye kona.
Planet Bongo, heshima ya Bongo Fleva, ya Bongo Fleva.